Niko na mtangazaji maarufu hapa wa Clouds FM DAKOTA De La Vida, ambaye lakini yeye pia ni mmoja kati ya waandaaji wakubwa sana wa lile tamasha la Mwananchi, kama utakuwa unalikumbuka. DAKOTA.
Yes baba, habari ya kwako mwanangu?
Safi, naona kwanza umetinga jezi yako safi ya mabingwa wa kihistoria.
Ya mwananchi, mimi Yanga Afrika maisha yangu yote sina hata pa kudanganya danganya. Kwa hiyo haina ubishi.
Kuna siri gani ya watu wengine kujiweka wazi na labda tuzungumzie watu wenye wasifu kidogo au mastaa. Wengine wanaficha, wengine wanaweka wazi. Mfano wewe, kwa nini wewe umeamua kujiweka wazi ni Young Africans?
Kwanza ni kutokujiamini, alafu pili mimi ni mwanamichezo. Nikishachagua kushoto ni kushoto. Sisi hatujaanza Yanga wakati ya mafanikio hii unavyoiona. Mimi nilikuwa ni miongoni mwa wale watu tulikuwa tunasafiri na timu tunabeba bakuli kwa ajili ya kuchangisha. Kwa hiyo nilikuwa najua tu kwa namna ambavyo tumejipanga, iko siku Mungu atasaidia tutakuwa bora. Namshukuru sana Engineer Hersi, namshukuru sana GSM, kwa kweli wametupa thamani na watakoma, kazi wanayo bado sana.
Msimu ulioisha tamasha lenu lilifana sana, na kadri miaka inavyozidi kwenda tamasha la Yanga kwa maana ya wiki ya wananchi imekuwa na ubora mkubwa sana, kwa maana kwamba imeendelea kujipatia umaarufu hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa mwaka jana hiyo na kurudi nyuma, wananchi wategemee nini sasa msimu huu?
Msimu huu mwezi wa 8 wa 9 huko tutakuwa na tamasha lingine kubwa. Cha msingi ambacho nataka niwakumbushe tu wananchi, kuna kitu kimoja ambacho raha zimewalevya, wameanza kulegalega kujitokeza katika matamasha. Yaani wana uhakika, unajua ukiwa na uhakika, ukiwa na hela mfukoni, njaa usikii. Si unanielewa?
Unaona vizuri.
Kwa sababu una uhakika utakula anytime. Si umeelewa? Kwa hiyo wananchi wamekuwa sasa hivi, mimi naongea ukweli, sasa hivi wamelewa, wameshiba, wamevimbiwa. Kwa hiyo ndio maana unaona hata kujitokeza mtu aje anajua tu Yanga itashinda, Yanga itafanya vizuri. Ndio maana unaona kama hawatoki kwa wingi, tofauti na nyuma wakati ule hawaeleweki, walikuwa wanajaa sana. Kwa hiyo mimi ni washauri tu wasilewe, wasilewe, waendelee kuisupport timu kama walivyokuwa wanasupport mwanzo. Wanasupport sawa, lakini mahudhurio kidogo yanaenda yanashuka. Kiukweli yanashuka. Angalia zile Mwananchi wakati tuko Dolphin Hali, alafu ilivyoingia GSM kama tatu vile zilikuwa bam. Lakini za nyuma kidogo watu wanaenda wanapungua kwa sababu wameshiba, yani hawana stress tena. Wana uhakika kwamba Yanga itashinda, Yanga itafanya vizuri, sawa. Yote hayo yanatakiwa kama yanafanyika na wao wanatakiwa uwepo. Kwa sababu mpira, timu bila mashabiki hamna timu. Si umeelewa? Na kingine, waendelee kujiandikisha, wakate kadi zao, walipie ili waweze kukuza brand na thamani ya Yanga. Ni hayo tu.
DAKOTA, kati ya sehemu ambayo inakupa pia umaarufu mkubwa au eneo ambalo watu wanakufahamu kwa ukubwa zaidi ni upande wa Kongo, kwa maana kwamba umekuwa ukizungumza kwa ufasaha hii lugha, lakini pia umekuwa na safari za mara kwa mara Kongo. Wananchi wategemee kuona tena uzuri kama ambavyo ilivyokuwa kwa Max Nzengeli kwa msimu ujao kutoka Kongo.
Of course hayo mambo yako katika mkoba wa rais wetu Engineer Hersi, ila na hakika mwakani tutatambulisha wachezaji hapa kutoka Kongo na majina tutawapa.
Naam, huyu ni DAKOTA De La Vida kutoka Clouds FM akiwa ni mmoja kati ya waandaaji pia wa tamasha la wiki ya wananchi. DAKOTA De La Vida ambaye yeye amezungumza hasa, amewaambia wananchi mjitokeze kwa ajili ya kukata kadi zenu za wanachama, lakini pia anasema mmeshuka kidogo kwa maana kwamba mmelizika, msirizike, ila anasema mashabiki wa Young Africans mtarajie makubwa kwenye tamasha la mwaka huu. DAKOTA De La Vida, ambapo bado tuko hapa uwanja wa Taifa kwa ajili ya sherehe hizi za Young Africans.